Safi, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa ushindi leo.
Asante, nashukuru Mungu. Asante sana.
Aisee, ushindi ulikuwa ni wa kipigo cha roho mbaya sana. Kwani yani imekuwaje? Maandalizi yalikuwaje katika mchezo huu wa leo?
Maandalizi yalikuwa mazuri. Baada ya kupoteza niliamua kukaa sasa, kutulia, kujiandaa, kwa sababu kama unavyojua kufungwa inauma sana, special kufungwa na mtu ambaye unaamini unamuweza, alafu endapo anashinda, alafu atakuwa anaongea maneno mengi na kuwa haipendezi. Mimi niseme kitu kimoja, Sefu ni mchezaji mwenzangu, mchezaji mzuri sana Tanzania. Namtegemea sana kwa kiwango kikubwa sana, namtegemea kusapoti ya mchezaji ambaye of course namtegemea kama taifa linamtegemea, mimi binafsi namtegemea kama mchezaji mwenzangu wa national team. Hivyo nimshauri tu kwamba pool ni mchezo ambao unahitaji maandalizi, pool unahitaji mazoezi. Pool halichezwi mdomoni, pool inachezwa kwa vitendo. Pate nafasi tufanye mazoezi, tujiandae, tucheze game kubwa. Mimi na yeye ni wachezaji wakubwa ambaye tunaangaliwa sana Tanzania. Hivyo tucheze pool, tuache kuongea sana, tucheze pool, tufanye mazoezi, tujiandae, tucheze pool. Hiyo ndo la kwangu, mimi sina mengi.
Hivi karibuni umepoteza mara kadhaa mechi na Mzimu. Unafikiri ni engo gani ambazo ulizifanya zilikuwa mbovu kwako ambazo umezifanya kuwa bora zaidi katika mchezo wa leo?
Nakumbuka mechi ya mwisho nimepoteza decider, lakini iliniumiza sana kwa sababu nilipata nafasi nikafanya makosa. Hivyo nilipoteza kwa makosa yangu, sio nilipoteza kwamba mchezaji alicheza vizuri sana, hapana. Alicheza vizuri lakini na mimi nilikosea sana, ndio maana yeye kushinda. Hivyo nilienda kukaa chini na kufanyia kazi makosa yangu, hatimaye yamenipa matunda.
Kuna uwezekano wa rematch ambayo tunaitegemea hivi karibuni?
Ya makubaliano ya mechi ya leo ilikuwa ni tucheze leo Kiumaster, kesho tucheze Sniper, kwa sababu baada ya mechi ya kesho tutakuwa na majukumu ya vilabu vyetu na majukumu ya kitaifa pia kuendelea kuipambania taifa.
Alright. Tutegemee nini katika hiyo mechi ambayo inakuja kesho?
Mi kwanza namshukuru Mungu kwa uzima, tuamshe salama, kesho tucheze game. Mimi sina mengi ya kuahidi siku ya kesho, ila naahidi mchezo mzuri. Mashabiki na wapenzi wa mchezo wa pool wajiandae kushuhudia mchezo mzuri siku ya kesho.
Alright. Kama mchezaji wa klabu ya Sniper, ni mmoja wa mchezaji ambao unatarajia kuiwakilisha taifa katika mchezo unaoandaliwa Australia. Vipi maandalizi yapoje?
By the way, maandalizi ni mazuri, nimejiandaa vyema, nategemea kuipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania. Hiyo ndo ahadi yangu kwa Watanzania.
Okay, unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki wangu niwaambie tu kwamba nawapenda sana na niko kwa ajili ya kuwapambania, nipo kwa ajili yao.
Alright, thank you so much na hongera sana.
Chao, asante sana.